Sasa kamwangalia Haaland. Kamwangalia nani? Haaland. Haaland ligi kuu ya Uingereza. Tunasema nafasi kubwa za magoli. Amekosa nafasi 19. Nenda mkafanyia interview. Nafasi 19 kaangalia hiyo. 19 katika ligi kuu ya Uingereza. Ukichukua katika kombe la Ulaya amekosa nafasi zilizopungua 18. 10 na chukua 19 ongeza 18 unapata ngapi?
8. 37.
Chukua nafasi alizokosa katika Carling Cup. Chukua nafasi alizokosa katika mashindano mengi mpaka tunapozungumza muda huu. Haaland amekosa nafasi 63.
Ni kama asilimia ngapi?
Asilimia yake kwa wastani wa kufunga kubadilisha katika conversion goal ana wastani wa asilimia 19. Yaani hapa nataka tu duniani tuambie.
Dube ana 25.
So 25, Dube ana asilimia 29.6. Yaani nataka uniambie Mo Salah na Haaland, si ndio? Yaani Mo Salah goal conversion ana ngapi na Dube ana ngapi? Kwa Dube ndio striker hatari duniani, mbele ya Mbappe, mbele ya Haaland, mbele ya Mo Salah. So mimi kwa mujibu wa takwimu.
Takwimu
Ndio maana tukasema tunahitaji nini? Tunahitaji mjadala ule. Masanza njoo, njoo, njoo chukua elimu.
Njoo, njoo, njoo. Njoo chukue elimu, njoo.
Njoo chukua elimu, njoo chukua elimu.
Njoo. Mpisheni aje.
Njoo, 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 njoo.
Njoo, njoo, njoo. Mpeni nafasi.
Njoo nafasi.
Nini?
Masanza, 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 sikia.
Anachokisema hivi.
Mchezaji hatari mpaka atolewe mapepo.
Subiri basi, subiri basi. Masanza, hii ni msaada kwa kwenu na nyinyi wasemaji wa vilabu. Duniani katika timu yako inawezekana una kocha wa timu kwa ujumla. Alafu kuna kocha wa mastrika. Alafu kuna kocha wa makipa. Yaani mtu anakaa darasani anamstadi kipa kumsoma mbinu na jinsi ya kudaka. Unanielewa? Kuna mtu kocha anakaa darasani. Unamuona Fortune katoka Afrika Kusini kapeleka Uingereza Manchester United, analipwa hela nyingi kwa ajili ya kuonoa maforward. Anakaa darasani anafundishwa jinsi gani ya kufunga magoli na mbinu. Katika kitaalamu kuna kitu inaitwa goal conversion. Na hiyo mfuatilie. Goal conversion tafsiri yake ni nini? Wewe si umemuona yule Soa? Tunamwangalia Soa ameingia mara ngapi golini kwa mpinzani, mashuti yake na magoli aliyoyafunga, unazidisha mara 100 unapata goal conversion. Hiyo unafundishwa makocha sisi ambao kazi yetu kufundisha.
Bwana wewe acha porojo bwana wewe.
Sikiliza.
Ah. Huyu anawapotezea muda.
Sasa sikiliza basi. Mbona ngoja kwanza Masanza.
Ah, huyu anawapotezea muda.
Masanza. No.
Eh?
Ngoja kwanza Masanza, utanilinda. Yaani wewe na utazungumza. Kwa maana tafsiri yangu ni nini? Tafsiri yangu ni moja, tafsiri yangu ni moja. Tafsiri boss wangu subiri Masanza.
Mimi nawahi bana, na haraka. Yeah.
Utaenda tu. Lakini hiyo inaweza nikakupa hata wewe mwenyewe ukafanya. Haaland katika big chances kubwa katika ligi kuu ya Uingereza, ligi kuu ya Uingereza kakosa nafasi 19. Unanielewa? Ninapozungumza Mo Salah ambao ndio anaongoza kwa magoli kakosa nafasi 17. Hiyo hatuzungumzi zile nafasi ambazo zilizoingia ndani ya goli.
Hao wote hawajawahi kutolewa mapepo.
Unanielewa? Unanielewa sasa hiyo pia. Umeona sasa? Sasa huyu masikia. Sasa hoja yangu
Soa hahitaji maelezo mengi. Anapangwa kwenye mechi, anafunga. Simple.
kabisa.
Mchezaji wako huyo unayemuongelea sana hapa amehitaji mechi nyingi mpaka kwenda kwa wachungaji ndo ameanza kupata magoli.
Sasa Masanza.
Mchezaji mzuri hapewi muda.
Masanza, subiri kwanza, subiri kwanza.
Mchezaji mzuri anapewa mpira.
Subiri, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza. Masanza, inawezekana afuatili mpira. Real Madrid anamsajili Mbappe.
Mimi tena sifuatilii mpira.
Mbappe acheza mechi ngapi bila kufunga magoli? Kacheza mechi 4. Mechi? Mbappe ni mchezaji mdogo, mbaya. Alianza katika kombe la ufunguzi Super Cup, kafunga bao hizi. Baada ya ligi kuu kaenda mechi 3 mpaka 4 kufunga magoli. Mbaya? Ni mbaya? Sasa tunataka tuseme hivi, ligi kuu Tanzania bara kuna vilabu 16. Kuna vilabu katika vilabu 16 ukichukua wachezaji 30 ni sawa sawa na wachezaji 480. Mchezaji mwenye thamani kubwa ni Prince Dube, ana goli.